Kwa nini kwamba kufungwa na Yanga tu ndio imetuondolea ubora wa kocha? Mpira wa Simba na Yanga jamani, matokeo yake asilimia 99 ni nje ya uwanja, sio ile professional ambao mpira unapigwa dakika 90 matokeo.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naomba mashabiki wenzangu wa Simba, hebu tusiingie kwenye mitego ya Yanga ya kwamba wanafanya na nguvu kubwa, wanatumia nguvu kubwa kutufunga, alafu hapo hapo kuonesha kwamba kocha sio mzuri.
Ndio.
Mimi nashauri kwamba tusiingie kwenye mitego ya Yanga. Kwa nini kimataifa tunafanya vizuri mpaka tunafika fainali, lakini hapa ni kufungwa na Yanga tu? Kwani mwaka jana tumeshinda mechi ngapi?
Ndugu mwandishi, mimi huyu ni shabiki mwenzangu,
Tumeshinda mechi nyingi na
Ndio.
sijakataa. Kama wenyewe Yanga wanatumia nje ya uwanja na sisi imekuwaje? Nani Jayrutty alitoa milioni 100 na ngapi vile? Milioni 100.
Milioni 100.
Alitoa milioni 100 akasema kwa golikipa akitoa artist atapewa milioni 10.
Ndio. Ndio.
Kwa manake aliwajenga kisaikolojia, aliwajenga vizuri na ndio maana walipambana.
Ndio.
Si ndio? Hata kama tuko nje ya uwanja huku, kwani sisi tusitumie hizo wanazotumia wao? Lakini kwa ajili ya kuwafanya sisi mashabiki tuone kwamba na sisi tuna kitu.
Ndio.
Unajua sisi mpira wetu sisi ni mashindano makubwa. Kwa nini tukifungwa na Azam hatulalamiki? Ushasikia tunahesabiwa kwamba tumefungwa na Azam siku ngapi?
Hapana.
Lakini tukifungwa na Yanga sasa hivi tunahesabiwa 6. Hata kama tatu ndo za uhalali, tatu sio za uhalali, lakini tunahesabiwa 6.
Ndio. 6.
Kwa nini na sisi tusitumie hiyo tukaitoa hiyo? Sisi inatumiza roho. Ni ukweli tufungwe hata mara 10.
Sasa hiyo
Ndio.
Basi.
hiyo mbinu sasa ina watu wake, sio kila mtu anaweza kawini hizo mbinu. Tunamkumbuka sana Hans Poppe. Kipindi cha uhai wa nani Hans Poppe, haya mambo ya nje uwanja ndio alikuwa mtaalamu. Alivyotoka huyo, tukapata mtu mwingine ambaye anaitwa Barbara Gonzalez.
Gonzalez.
Yule dada aliwini hiyo sekta. Kwa hiyo sasa tumelose kwenye ile sekta, tunahitaji kurudi na hivyo vitu vyetu tunavijua. Ndio maana saa nyingine tunapiga kelele kwamba Mangungu akichemka akae pembeni, maanake hao ndio wanaotaka kucheza nje uwanja. Kama wameshindwa basi wakae pembeni, lakini sio kwa laumu makocha ambao ni professional wanasajili, matokeo tunaona wanafika fainali, umeona?
Ndio.
Na angalia usajili uliofanya sasa hivi. Kuna wachezaji ambao kule ndani unahitaji tu muda kidogo.
Ndio.
Kama kina Roshne yule beki full kabisa tumejionea. Na ni usajili wa nani?
Ndio.
Haya, kuna huyu Nabi Kamara. Tumeuona jamani mchezo uliocheza.
Ndio.
Angalia Conte.
Ndio.
Sorry, not Conte. Kante.
Kante.
Ameupiga mwingi sana siku ya dabi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tunaona kabisa wanahitaji, kuna Maema kama kiungo pale, kuna kina Mwalimu pale, unaona kabisa ni sajili mpya, lakini hizi sajili hata bado hazijacheza mechi mbili tatu, tayari huyu kocha ambao ameleta watu wanataka.
Ndio. Ndio.